Sheikh Mansur.
Ah,
Ah, nasikia ni shehe mmoja hivi huko Dubai huko. Tajiri fulani hivi.
okay. Basi.
Ni hivi uko Dubai au nchi za Kiarabu eti? Nasikia hivyo. Falme za Kiarabu.
Ah, okay. Lakini kwenye mitandao ya kijamii tunaona msanii Diamond Platnumz amekuwa na mention kwa jina la Sheikh Mansour.
Okay.
Kumekuwepo na battle la wafanyakazi kwa wafanyakazi, wafanyakazi wa EFM kwenda Wasafi, kutoka Wasafi kwenda EFM, na tumeona pia Oscar Oscar naye ameondoka hivi karibuni. Labda kwenye timu yako imeathiri kwa kiasi gani kuondoka kwa Oscar Oscar labda?
Ah, Oscar mimi ni rafiki yangu. Ni mshikaji wangu kabisa. Ukiacha kazi muda mwingi tuko pamoja kitaa. Mishe za hapa na pale. So as a team leader, anapoondoka mtu mmoja tunafanyaga substitution, eh? Tunafanya substitute. Kwa hiyo ukishafanya substitute, unaangalia unaona uliomweka anafaa. Kwa hiyo yeye kuondoka as a team tumesikitika, cause alikuwa a very good team player, na toka tunaanzisha jioni ya leo tulikuwa pamoja kushauriana kukuza kipindi. Kwa hiyo kama mfanyakazi mwenzangu, kama mshikaji wangu, kama sehemu ya timu, tuliathirika that brotherhood and sisterhood thing ya kufanya kazi pamoja. Lakini tukuja kikazi, ukishapata mtu mwingine ambaye anaweza kufanya, mnasonga mbele. Kwa hiyo timu kwa hapa ninapozungumza ipo imara. Yes.
Uta
Jioni leo unasikiliza?
Nasikiliza.
Usio unauliza maswali afu kipindi chenyewe usikilize. Nikuulize maswali? Eh?
Nasikiliza sio mara kwa mara kwa sababu ya busy na mimi na kazi yangu pia.
Okay. So baada ya kufanya hiyo substitute tuko vizuri.
Okay.
Yes.
Utamiss kwa namna moja ama nyingine?
Sasa tuko mtaani sana, unajua eh? Tuko kitaa sana mimi na yeye.
Na nazungumzia kikazi zaidi yani.
Of course.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuliwahi kufanya interview siku moja na Mwigulu Kitenge akaulizwa kwamba ikitokea labda lay somewhere wanauhitaji, wameweka mzigo wa kutosha, utaondoka EFM, na akasema yeye yuko tayari, na tumeonyesha pia na imeonyesha kwamba ameondoka kwa sababu ya mzigo. Kwako hii ikoje labda katika maslahi yako binafsi?
Unataka kunipa hela? Au ni kwa mfano?
Kwa mfano
Eh?
Hayo maswali naomba mmoja akiwa mwenyewe.
Kama nimewekewa shilingi ngapi hivi mfano?
labda umewekewa labda let's say B, sio me, B.
B fulani hivi. Ah, sasa hiyo sina hata utangazaji wenyewe unaweza ukaacha. Ukatafuta shughuli zingine za kufanya. Anyway, kuna pesa na kuna uweledi katika ufanyaji kazi. Mimi binafsi kama mimi siwezi kuongelea ndio au hapana, kwa sababu wazungu wanasema never say never. So anything can happen. Sio, umenielewa? Anything can happen. Kwa sababu nilitoka sehemu nyingine nikaja EFM, so naweza nikaenda sehemu nyingine pia. Kwa hiyo lolote lolote linaweza likatokea, na sio lazima iwe huko mlipopataja.
Majengo ya Wasafi.
Labda Morogoro huko kuna redio mpya imefunguliwa. Sio, umeelewa? Yeah, yani anywhere.
Okay, sawa.